Kila Mtanzania ambaye ni shuhuda na mfuatiliaji mzuri wa soka kwa hapa Tanzania ameiona rekodi ambayo imeandikwa na Young Africans kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kumchabanga Marumo Gallants goli 2-1 kwenye mchezo wa pili wa marudiano wa nusu fainali pale kwenye taifa la South Africa, mchezo ambao ulichezwa jana majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na umetamatika kwa wananchi kupata ushindi kwa dakika 90 na kukata tiketi ya kwenda hatua ya fainali. Ni rekodi na historia ambayo imeandikwa kutumia wino wa dhahabu kwenye vitabu vya kumbukumbu vya Yanga. Hii haitafutika milele. Liweke hilo kando. Hapa nazungumza na Said Maulidi SMG. Aliwahi kuitumikia Young Africans kama mchezaji, aliwahi kuitumikia Young Africans kama mwalimu msaidizi na sasa ni kocha wa timu ya Under 20 ya Young Africans. Tuna vingi ambavyo tunaweza kuzungumza naye juu ya rekodi hiyo. Yeye kama legend wa Yanga kuna kipi ambacho amekiona, na swali kubwa ambalo wengi wanatamani kufahamu, je, kizazi hiki cha Yanga ndio kizazi bora kuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa mpira wa Tanzania ama kuumbwa kwa timu ya Young Africans? Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza kipo kwenye mikono salama, niko na Albert Mringo South na nguvu kubwa na NBC Bank, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, pasina kuwasahau tuko nao pia hapa Silent Ocean ambao ni Simba wa Bahari. Mwanamichezo, karibu sana tuzungumze na legend. Habari yako?
Salama salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hakuna jambo zuri kwenye maisha ya mpira wa miguu kama kukutana na watu ambao wamewahi kuhudumu mpira kwa kiwango kikubwa. Mimi najivunia.
Ni kweli kabisa.
Ni mara yangu ya pili tunafahamu mahojiano.
Bila shaka, bila shaka. Mara ya pili.
SMG umehudumu kwenye football ukiwatumikia Young Africans kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sasa unafundisha timu ya under 20. Utanisaidia hapa. Kipindi ambacho unacheza mpira na kipindi hichi cha sasa hivi ambayo unaiona Young Africans imeandika historia kubwa kama hii ya kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika. Je, hiki ni kizazi bora cha Yanga tangu kuanzishwa kwa hii timu?
Ya, bila shaka mimi nafikiri ni kizazi bora. Ni kizazi bora na nasema kwamba ni kizazi bora hata kwa soka la Tanzania katika mashindano haya ya CAF. Hasa hususan kwamba tuzungumze kwamba katika mashindano ya Champions League kwa jina hilo na katika Confederation Cup kwa jina hilo. Sidhani kwamba kwa kumbukumbu zangu kwamba ipo timu ambayo imeshafika labda hata nusu fainali ya mashindano ya Champions League. Sidhani kwamba ipo timu ya Tanzania ambayo imeshafika kwenye semifinal ya Confederation Cup. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kufika fainali nafikiri kwamba ni historia ambayo ni kubwa, na tuseme kwamba ndio kizazi bora cha timu in general kwa Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya. Kama kuna makombe mengine ambayo sio majina hayo ambayo niliyozungumza, yani Champions League na Confederation Cup, basi nasema kwamba hichi ni kizazi kipya, kizazi yani bora. Na
Walichokiandika hawa vijana ambao wanahudumu sasa hivi kwa Young Africans ni kitu ambacho hata nyie mlikuwa mnatamani kukiandika kama Mungu angejalia na kuweza kuwa na uwezo huo, lakini sivyo, bahati haikutokea. Nieleze ni kwa kiasi gani umefurahi kuona timu ambayo wewe umewahi kuhudumu kwa kiwango kikubwa ikiandika historia kubwa kiasi hichi ambayo mpaka sasa pia unaifanyia kazi na kwa namna moja au nyingine ndio timu ambayo kwa Said Maulidi ipo kwenye ganda la moyo. Ni kwa kiasi gani umefurahi?
ya niseme kwamba Yanga ni sehemu ya maisha yangu tokea nilivyoanza soka, na sasa hivi ni kwamba nimeshastaafu, nimeshaingia kwenye fani nyingine kama mwalimu, na ni timu ambayo napenda ifanye vizuri kusema kweli. Na jana ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa na furaha sana, japo nilikuwa kwenye masuala ya kujaribu kuzungumzia mchezo ule wa jana, nilikuwa kwenye TV nyingine, lakini nafikiri kwamba wote pale tulifurahi kutokana na historia ambayo iweza kuandikwa hiyo jana. Na nichukue fursa hii kwanza kwamba kuweza kupongeza management kubwa, management yote kwa ujumla ya Yanga chini ya rais wetu Hersi Said. Ni kijana ambaye yani ameingia kwa muda mfupi, lakini tuseme kwamba amekuwa na achievement ambayo watu wengi hawakutegemea. Na hii nafikiri imetokana kwamba na uongozi wake ambao yani umeenda kwa kisasa zaidi, na pia wadhamini ambao wameweza kujitolea kuweza kuidhamini timu, imepelekea hasa JSM na pamoja na SportPesa na wengine hata Azamu, Maji, Afya wale ambao wameweza kusaidia kufanya recruitment ya wachezaji ambao ni wenye quality, na pia kuwa na benchi la ufundi ambalo ni zuri. Nafikiri kwamba hiyo imeweza kuchangia kwa kiasi kubwa kuona kwamba tumefikia kwenye hatua hiyo ya fainali. Hivi vitu haviji kwa bahati, na mtu huwezi kusema kwamba Yanga labda yani ni bahati yake.
Vinatengenezwa mipango.
Vinatengenezwa. Mimi nilikuwa nikizungumza kwamba katika timu 16 ambazo zilishiriki mashindano haya ya Confederation Cup, Kombe hili la shirikisho. Timu bora mpaka dakika hii inaingia fainali ni Yanga. Yanga ndio timu bora kwa sababu kutokana na pointi ambazo zimeweza kukusanya, tukijumuisha zile pointi na uwiano wa magoli ya kufungwa na kufunga na kufungwa, ina maana Yanga ndio timu ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo ni bora. Kwa hiyo yani ina maana hicho kitu cha wao kufika fainali walikuwa deserve. Ni kitu ambacho yani tulikuwa tunasubiri labda mpira kuwa na maajabu yake, lakini haki yao kabisa kwa mwaka huu na kwa investment ambao wameweza kuifanya na kazi ambayo inafanya labda benchi la ufundi, wachezaji pamoja na uongozi, hata na mashabiki.
Ni haki yao
Tumeona hata jana ni kwamba timu iko away lakini ilikuwa kama yani wengi walikuwa kama ndo wapo nyumbani.
watu walikuwa wengi,
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kuchagiza kwa kiasi kubwa kwamba Yanga iweze kufika fainali. Kwa hiyo ni story tayari imeshaandikwa hiyo. Hiyo ishaandikwa, haifutiki.
haifutiki.
Ina maana labda waje wengine waje wafute katika jina lingine, kama labda hii jina la Confederation Cup litakuja kubadilishwa, basi hao nao watakuwa nao wametengeneza historia nyingine. Lakini katika mashindano ya CAF kwa sasa hivi ambayo ni current Champions League, Confederation Cup, Yanga wametengeneza historia na imekuwa timu ya kwanza Tanzania katika majina hayo ya hayo mashindano ya CAF kuweza kufika hatua ya fainali.
Mwalimu ambaye amechangia hilo swala kwa kiasi kikubwa kuipeleka Young Africans kwenye nchi ya ahadi kama hii ambayo wengi walikuwa wanatamani na ubora wake unasifiwa sana ni Mohamed Nabi. Unamzungumziaje Mohamed Nabi kwa tangu ameanza kuhudumu Young Africans, namna anavyofundisha kikosi chake, ubora aliokuwa nao, anavyofanya substitution na mafanikio ambayo ameipeleka Yanga mpaka sasa?
Kwanza Nabi niseme kwamba au kwa jina lingine anaitwa ni profesa, na kweli ni profesa kwa sababu profesa ni mtu ambaye ana elimu ya juu, ni mtu ambaye anafundisha kitu anachokijua. Kwa hiyo Nabi kwanza amekuwa yeye anawapa wakati mgumu sana makocha wa timu pinzani wanapokuwa labda wanataka kuijadili Yanga kwamba tuweze kufanya nini ili labda Yanga tuweze kuwaweza. Yaani timu zingine zinapata shida sana, na hicho amekuwa akikifanya. Labda tuseme kwamba ukiachia mechi ambao wamecheza na Monastiri ile ya kwanza ambao walipoteza goli 2-0, baada ya hapo Yanga wamekuwa wanacheza yani kitofauti na kikubwa na wanaendana na kimashindano, unaona. Na yeye mwenyewe alifanya interview kwamba baada ya mechi ya Monastiri, japo Yanga iliposesi mpira sana lakini ikafungwa, ni kwamba alisema kwamba kuna kitu amejifunza, unaona. Na alivyojifunza kweli baada ya hapo mpaka leo hii wanaingia, mpaka ile jana wanaingia fainali, ina maana umemwona kwamba ni Nabi ambaye anafanya kazi yake kwa usahihi kabisa yani. Na mara nyingi mfano kama jana, tukichukulia kama jana Yanga imeshapata mtaji wa goli 2, lakini unamuona tena Morocco anaingia, unamuona Aziz Ki anaingia.
Anaingia
Nafikiri kwa haraka haraka kwa kocha mwingine labda angeweza kuingiza mabeki.
tukazuie sasa, tulinde tulicho nacho.
Tukazuie sasa, tukazuie, tuzuie, ina maana kwamba tujaribu kulinda tulicho nacho. Lakini amejua nini? Kwamba nikiwaingiza hawa ina maana bado wataendesha mashambulizi, hawa hawatakuwa na nguvu ya kuweza kuja kufanya nini? Kutuataki. Ni akili ambazo anatumia, akili za hali ya juu ambao makocha wengi hawawezi. Kwa hiyo nampa saluti na nasema kwamba Yanga tuwape maua yao.
Tuwape maua yao.
Yes.
Sawa.
Watoto wa mjini wanasema hivyo.
SMG, kuna mtu anaitwa Fiston Mayele amechangia kiasi kubwa sana mpaka sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ana magoli 6, ligi kuu Tanzania bara pia ndo kinara wa mabao mpaka sasa. Umecheza mpira kwa muda mrefu, umeona washambuliaji wengi, wewe pia ulikuwa mshambuliaji, kuna ambao umecheza nao, ambao pia walikuwa timu zingine unawafahamu. Umewahi kuona mshambuliaji hatari kumzidi Fiston Mayele kunako michuano ya Tanzania, ama yeye anakuwa bora wa kwako namba moja?
Unajua kuna vitu ambavyo viko tofauti. Kuna vitu ambavyo viko tofauti. Kuna mshambuliaji anaweza kawa yeye kazi yake ni kufunga tu, kufunga tu. Lakini kuna mshambuliaji mwingine ambaye anaweza akasolve problem pale timu inapokuwa ina uhitaji wa kufunga. Hiyo ndio tofauti. Kuna mtu mwingine yeye akiletewa yeye ana uwezo wa kufunga, ambao wao wa namna hiyo wameshapita sana kwenye timu yetu. Kama wakina Mohamed Hussein ni watu ambao wana rekodi zao hazijavunjwa mpaka dakika hii, lakini yeye huwezi ukamkompea kwamba labda alivyokuwa yeye ni mshambuliaji atakuwa sawa sawa na Mayele. Hapana, Mayele ni mtu ambaye anaweza akatoka katikati ya uwanja akachukua msitu wa mabeki na akaenda kufunga au akaassist. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo tofauti, yupo tofauti. Sijui yani yule mtu ana nguvu ya kiasi gani na ana kasi ya kiasi gani na ana commitment ya kiasi gani. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi mpaka dakika hii Kwa watu ambao nimeona kwamba yani anaweza kasolve problem ya timu kwa mastreka, sijamuona kama Mayele. Na Mayele kwa sasa, na ni Mayele ni mtu ambaye yani unaweza kumuona kwamba kuna mechi kama ukimwona mechi moja labda hajafunga, basi jiandae kwamba mechi inafuata lazima atafanya, lazima atafanya.
Mechi inayofuata lazima aweke
Kwa hiyo ni commitment ambayo yani inakuwa kwamba yeye kama binafsi, kwa sababu kuna mambo ambayo anakuwa anayafanya Mayele, sio kwamba yani ni kwamba yani ni timu. Muda mwingine inakuwa kwamba yeye kama Mayele anafanya kitu kama yeye effort yake individual ambao tunaviona.
individual.
Sasa masteka wengine walikuwa kama mpaka waweze kuwe mtu ambaye atakuja yani amlishe ndo anafunga, aje kwamba Saidi akimbie apige cross ndo anafunga, unaona. Kwa hiyo ndo tofauti uliopo, na unaweza kaona kwamba yeye pia ana tofauti na ule Ranga wa nani wa Marumo, ni kwamba yeye anacheza katika maeneo ya box yeye, lakini Mayele anaweza katoka na mpira hapa akakimbia counter attack, huyu akachukua kijiji na goli au akaassist. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni best striker ambaye namuona kwangu mimi.
Goli la jana la pili ambalo alifunga Kennedy Musonda, assist ilikuwa kwa Fiston Mayele.
Yes.
Alimzunguka beki ni kama tunaita tangulia naja kwa lugha ya mtaani. Akaitanguliza wakafunga safari, Mayele akawa kwanza aka-assist. Nimeambiwa kipindi ambacho unacheza ilikuwa ile ni mitindo yako ile.
Hiyo kuna kipindi nilikuwa naitwa mototroli. Mototroli ni hivi viberenge hivi ambavyo vinakuwa vinafanya kama labda kufanya ukaguzi kwenye treni. Vinakimbia sana. Kwa hiyo yani nilivyoona Mayele alifanya kitu kama kile, kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu alinikumbusha enzi zangu, na mimi nilikuwa kwa spidi nilikuwa na tabia hiyo. Najaribu kupiga mpira mbele alafu tukimbizane twende. Sasa unaona mwenzako kama vile amefungwa governor, wewe unajiondokea tu.
Speed governor.
Wewe unajiondokea tu. Kwa kweli yani tunampa kongole sana Mayele. Anafanya kazi nzuri, na kwangu mimi nafikiri ni mmoja wa wachezaji ambaye alikuwa bora au mchezaji bora kwangu kwa mechi ya jana, nafikiri ni yeye. Hata alikuwa Mayele.
Alikuwa Mayele.
Hata mechi ambayo iliyopita hapa japo hakufunga, lakini mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa.
Sawa. Said Maulidi, nikushukuru sana kwa wakati wako. Nimefurahi kuzungumza na wewe, nimejifunza. Nafikiri pia hata watazamaji watakuwa wamejifunza vizuri.
Shukrani.
Hivi kwa ambaye afahamu SMG imetokana na Said Maulidi.
Hapana, SMG ni jina ambalo ni la utani, jina la utani ambalo nilipewa na mtangazaji mmoja guli, sasa hivi aliwahi kuwa mbunge pia, Juma Nkamia. Ya ni kwamba alinifananisha na bunduki aina ya SMG.
SMG.
Wanasema kwamba ni bunduki ambayo ni fupi lakini inakuwa na magazini kubwa kwa ajili kwamba katika masuala ya kivita, wao ndio wanajua, sijui sana masuala ya kivita, ni kwamba inakuwa na uwezo sana wa kupiga kama nilivyokuwa sasa mimi zile kipindi changu kwamba nilikuwa na uwezo wa kukimbia, ni mtu mfupi ana uwezo wa kukimbia na ana uwezo wa kupiga mashuti ambayo ni makali. Kwa hiyo akawa amenifananisha na jina hilo, havihusiani kabisa na Said Maulidi.
Sawa. Nikushukuru sana kwa wakati wako na hongera pia kwa kazi nzuri.
Haya, asante na nyinyi tunapongeza kwa hasa vyombo vya habari mnavyosaidia kwa kukuza mpira wa Tanzania. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri hata nyinyi pia.
Asante.
Haya, asante.
Mwanamichezo huyo ni Said Maulidi SMG. Umefahamu SMG haihusiani na Said Maulidi. Ilipewa jina hilo kutokana na bunduki aina ya SMG. Utakuwa unaifahamu pia kama ni mfuatiliaji wa movies ambazo unazipata pale Bob Park Movies Collection. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nilikuwa hapa tangu kuanza mpaka hivi kufika ukomo. Kwenye kamera alikuwa Albert Mringo. Tumezungumza mengi kwenye kile ambacho wanatamani kufahamu. Ni muendelezo wa kupongeza kile ambacho kimefanywa na Young Africans. Hawa ni mabingwa wa kihistoria Tanzania bara wakiwa na idadi ya makombe ya ndani ya ligi kuu 29 na pia wameandika rekodi mpya ya kwenda kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika. Nikushukuru sana wewe ambaye unafuatilia Mpenja TV. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC,
Daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.